Siku ya Utoto Mtakatifu, siku ya sala, mshikamano, udugu na upendo. Katika sherehe ya Epifania, yani tokeo la Bwana, inayoadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 6 Januari, Mama Kanisa pia anaadhimisha siku ya Utoto Mtakatifu iliyoanzishwa na Papa Pius wa 12 kunako mwaka wa 1950. Alitaka waamini kutoa kipaumbele chao cha kwanza kwa malezi ya watoto wao kama Kristo Yesu alivyowapatia nafasi ya pekee katika maisha na utume wake. Hii ni sherehe ya sala na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, huruma na mapendo ya kimungu. Sherehe ya Tokeo la Bwana au Epifania ni sherehe inayokita ujumbe wake katika ufunuo wa Kristo Yesu kama Masiha wa Israeli, mwana wa Mungu na Mwokozi wa ulimwengu. Mamajusi wanawakilisha dini za mazingira ya kipagani. Injili inaonyesha matunda ya kwanza ya watu wa mataifa wanaopokea habari njema ya wokovu kwa njia ya fumbo la umwilisho. Mamajusi wanaonyesha ile kiu ya watu wa mataifa kutafuta kwa Israeli mwanga wa Masiha. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za Mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki, wataalamu wa nyota, walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye alizaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Baba Mtakatifu Francisco katika tafakari yake sherehe ya Tokeo la Bwana tarehe 6 Januari mwaka 2025 anasema mamajusi kutoka mashariki walijitaabisha kumtafuta mtoto Yesu mjini Bethlehemu huku wakiongozwa na nyota angavu, lakini wale waliokaa mji huo hawakujitaabisha kumtafuta mtoto Yesu hata kidogo. Lakini mamajusi walifunga safari kiasi hata cha kuweza kuhatarisha maisha yao, wakaingia gharama, wakakutana na vikwazo, lakini wakiwa na nia ya kutaka kumuona mtoto Yesu. Kwa hakika hawakutaka kupitwa na fursa hii adhimu. Lakini wale waliokuwa Bethlehemu waliopaswa kuwa na furaha tele, tayari kumpokea na kumkaribisha mtoto Yesu, walibaki wakiwa wameketi tu. Mapadri na wanatalia Mungu wanafasiri maandiko matakatifu kwa ufasaha kiasi hata cha kutoa maelezo wapi anazaliwa mtoto Yesu, lakini hata wao wanabaki wameketi kwenye viti vyao vya enzi, wameridhika na kile ambacho wanamiliki. Huu ni mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujibidiisha kutoka Yerusalemu ili kuwasindikiza mamajusi kwenda kumuona mtoto Yesu, hata kama ni kilomita chache tu. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kufahamu wao wanaangukia kundi gani. Je, wako tayari kuondoka kwa haraka? Je, ni kama waamini wanaofanana na wale wachungaji wa kondeni waliondoka kwa haraka usiku ule kwenda kumuona mtoto Yesu, au wanafanana na mamajusi kutoka mashariki? Au wanaamini wanafanana na wale ambao ingawa wako karibu sana na mtoto Yesu, lakini hawakusubutu kamwe kufungua malango ya nyoyo ya maisha yao, na matokeo yake wanabaki wakiwa wamejifungia kiasi cha kushindwa kutambua uwepo wa mtoto Yesu kati yao. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini kuomba Bikira Maria ili aweze kuwasaidia kuwaiga wachungaji wa kondeni pamoja na mamajusi, kumtambua Kristo Yesu ambaye yuko karibu nao katika fumbo la Ekaristi Takatifu, miongoni mwa maskini na wale wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii na wafungwa, kwa kusadaka muda kidogo, nguvu na uwepo wao kwa ajili ya Mungu na jirani zao, ili waweze kupata faraja kwa kuwafariji wengine, kwa kuwainua, ili nao waweze kuinuliwa kwa kupata maana ya maisha, kwa kuwa ni vyombo vya mashuhuda wa matumaini kwa wale wote wanaokutana nao katika hija ya maisha yao hapa duniani. Watoto wanapaswa kujifunza na hatimaye kujenga utamaduni wa umoja, upendo, mshikamano kwa kujadiliana, kwa kujaliana, kusaidiana na kusali pamoja. Hii ni changamoto na mwaliko kwa wazazi na walezi kuwajengea watoto wao ari na moyo wa kimisionari tangu sasa, ili kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa watoto wenzao sehemu mbalimbali za dunia. Hawa ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi, watoto yatima, watoto wanaokumbana na magonjwa, njaa, ujinga na baa la umaskini. Hata katika umaskini wao, watoto wanaweza kuchangia ustawi wa maendeleo ya watoto wenzao sehemu mbalimbali za dunia. Sala ya watoto wa Utoto Mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, ni milango mingapi iliyofungwa? Nyuma yao hadithi za ndugu zetu, machozi na tabasamu za wanadamu, karibu au mbali, kuna kitu bado kinatutenganisha. Utuwezeshe wakati wa maadhimisho ya jubilei hii tuwe mahujaji wa matumaini, watoto ambao hawajifungii ndani, tukiwakaribisha watoto wa misionari tayari kubisha hodi kwenye milango ya wengine, na hatimaye na tuache mlango wa moyo wazi ili kukuruhusu uingie na kusherehekea pamoja na ulimwengu wote. Amina.
Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.